Mambo ya ufalme, I will be entrusted. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. The principle is, if you be unrighteous in the unrighteous, if you be faithful in the unrighteous mammon, you will be entrusted or you will be faithful with the true riches. Praise the name of the Lord Jesus. May you be found faithful with the true riches in the name of the Lord. May you be entrusted with the true riches katika jina la Yesu. Ombi langu ni kwamba kila mtu kanisani hapa akaaminiwa utajiri ulio wa kweli. Utajiri wa kweli, si wa hapa duniani, wa mali, magari, maduka, manyumba na fedha na dhahabu na kila kitu. No, na mashamba. No, it's all about heavenly things. You be entrusted. God will entrust you with the healings. He wants to release healings upon people, but he sees a vessel that he wants to use. What is that vessel? A very faithful one that has commitment to him, faithful in the worldly wealth. That person, God releases that riches and releases healing to people. Salvation, he wants to spread salvation to people, to win souls to his kingdom. Anakupata wewe uko mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuachilia hicho kipawa ama anakuachilia msukumo huo, nenda kwa fulani, unaenda unamuombea, unamhubiria, mnaongea na kidogo tu, anaokoka. Ama hata ukiwa umekaa kwako, watu wanakuja mbio, mtu fulani, baadaye mwingine, baadaye mwingine, mimi nataka tu niombee niokoke, mimi nataka tu niombee uniokoke. Like now there is this grace ambayo Mungu ameachilia of revival. People are getting born again. I don't know what you're going to do. Praise the name of the Lord. Because you will be faithful and they will come to you.